Tukakuja kwa kiwanja pale, nakumbuka tulikuwa zaidi ya wabunge na maseneta 200. Tukafanya maombi. Mimi saa hiyo nikiwa leader of majority. Hii kazi unaona Harun anafanya saa hii. Sasa tukaomba Mungu, Mungu saidia sisi. Na mimi nikiangalia, kwa sababu tulienda mahali pengine, mahali kwingine tukifanya hiyo maombi, mimi naona ile maombi ilifanya kazi ni maombi ya Kabartonjo. Maombi ile tuliomba hapa London ilitusaidia sana. Na mimi nashukuru Mungu, I am very happy to be part of that history ya hapa Kabartonjo. So nimekuwa nikitamani, kwa sababu ICC maombi ilijibiwa. So nilikuwa natamani kurudi tena hapa Kabartonjo. Nashukuru Mungu nimerudi leo. Jambo la pili niseme mimi vile vile, hii Baringo County si William Ruto alikuwa rais, alinipatia kazi kama waziri wake wa usalama wa taifa. Na vile vile siku hiyo kulikuwa na shida mingi hapa Baringo. So rais au viongozi wakaenda pale Nakuru, wakaona rais. Rais akaniamrisha nikiwa waziri wake nikuje niishi hapa Baringo, nipambane na maneno ya wizi wa mifugo mpaka tumalize hiyo shida. So mimi hiyo miaka miwili ambayo nilikuwa waziri wa usalama, nilitembea hapa Baringo sana, lakini sikufika Kabartonjo, sikufika Kabarnet, sikufika Mogotio na Ravine, kwa sababu shida ilikuwa Baringo South, parts of Baringo North, pale Saimosoi na Bartabwa, na pia pande ya Tiaty. Kwa hiyo miaka miwili from 2022 mpaka baadaye mwaka huu ama mwaka uliopita huko mwisho, hiyo miaka miwili mimi nimetembea hii Baringo safari 19, 19 journeys hapa Baringo. Saa ingine nikiwa peke yangu, saa ingine nikiwa na jeshi, saa ingine nikiwa na polisi, mara kadhaa tukiwa na hao viongozi, lakini sana sana sikuwa nataka watu ya siasa karibu na mimi, kwa sababu saa ingine watu ya siasa wanachochea chochea. So mimi pia niseme nimeshukuru Mungu kwa sababu hiyo safari 19 na ile mambo imeendelea baada ya mimi kutoka. Mimi naona ya kwamba sasa hivi ile shida ya kiusalama ilikuwa Baringo 2022, Mungu ametusaidia tukiongozwa na Rais William Ruto kusaidia kuleta usalama hapa Baringo. I am very happy today kuona mbunge wa Tiaty ako hapa, mbunge wa Baringo North ako hapa, wanaketi wanaongea kama ndugu na dada, kwa sababu ile uhasama Mungu ametusaidia, hiyo maneno ya kupoteza maisha na kuiba mifugo tumemaliza. I am very happy. Huyu KAMKET tulisukumana na yeye sana, hata kuna siku nilikuwa nataka kufungia yeye. Rais akaniambia ngoja kidogo tuongee na yeye kwanza, akikataa sasa tufungie. Sasa mwenye aliokoa KAMKET ni Rais William Ruto, akaniambia ngoja. Kama sio yeye KAMKET angekuwa ndani. Hata saa hii angekuwa jela. Lakini juzi nilikuwa naambia rais, rais wewe ulikuwa unaona mbele kuliko mimi, kwa sababu ningemfungia ile shida haingekuwa imemalizika saa hii. So mimi nashukuru rais vile ametuongoza, hata hiyo mambo ya insecurity, wakati alinipatia hiyo kazi nilirudi kwake akaniongezea National Police Reservist 300, mimi nikaleta hapa. Si walisaidia? Nikaleta formed up units kama 8 sehemu hii. 2023 December tarehe 25 Christmas Day, wakati watu wanakula familia Christmas na mawaziri, waziri wa usalama alikuwa hapa kunaitwa Karangajoto, Nilikuwa nimeleta special forces ya kupigana na wezi wa mifugo, tukakula Christmas na askari hapo msituni peke yetu. Kwa hivyo.